Wa Mungu Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, lakini kwa neema ya Bwana akasababisha dharura. Sema dharura, ili na mimi pia nipate nafasi ya kuwepo hapa. Wanaweza kumpigia Yesu tu makofi kama ujisikie vibaya. Amen. Lakini nimshukuru pia Baba Askofu kwa sababu mtumishi wa Mungu alipopata dharura na ili neno likakaa juu yako kwamba na mimi nisimame leo, nami namshukuru Mungu kwa ajili ya askofu wangu. Piga makofi kwa ajili ya baba yetu. Haleluya, watu wa Mungu. Nataka nikuambie ya kwamba ujumbe ambao nitazungumza na wewe kwa dakika chache sana, nina hakika ni ujumbe ambao Mungu alikusudia uusikie wiki hii, lakini kwa sababu nafasi haikuweko, Bwana akatengeneza dharura kwa mtumishi wa Mungu ili arejee Mbeya, ibaki space mahali hapa, ili ujumbe ukupate na safari ya maisha yako ichukue hatua nyingine. Wanaokubali na iwe hivyo kwao katika jina la Yesu. Sema amen. Nikamwambia mtumishi wa Mungu hatutakuangusha. Kama buti nikatafuta, haleluya, ili angalau nisitoke sana kwenye biti. Sema amen. Yaani angalau nisitoke sana kwenye biti. Biti iwe ile ile, lakini nyimbo tu itakuwa tofauti, ila biti itabaki ile ile na hakuna shida kwenye uwepo wa Bwana. Sema amen. Haleluya. Leo ninao ujumbe nataka niseme na wewe, na nataka nikwambie Mungu alinifundisha neno hili kwa sababu alijua yuko mtu anaenda kusikiliza ujumbe huu na iko hatua kwenye maisha yake inaenda kuchukuliwa. Amen. So ujumbe ambao nitasema na wewe kwa dakika chache ni ujumbe ambao unasema wewe hautafichwa. Ningesema umwambie hivyo mtu, lakini kuna watu wakiambiwa waambie watu hawatafichwa, hasemi sawa sawa. Natamani wewe uwe nabii wa maisha yako leo, utangaze mwenyewe useme mimi sitafichwa. Inawezekana huelewi ninachosema saa hii, lakini uko wakati utaelewa ya kwamba viko vitu pengine vilipaswa kutokea kwenye maisha yako, lakini hadi ninavyozungumza hivi havijatokea kwa sababu bado ziko roho za shetani zinazoficha vitu vya watu wa Mungu, na ndio maana kwako havitokei. Lakini leo tunasimama kwenye madhabahu ya Mito ya Baraka kutangaza mbele ya uwepo wa Bwana ya kwamba vitu vyote ambavyo Bwana alivikusudia juu ya maisha yetu hakuna mtu wa kuvificha, na vyote viwe juu yetu kama Bwana alivyokusudia katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Kuna mwingine anajiuliza kwa nini havitafichwa. Jambo la kwanza nataka uelewe ya kwamba wewe uliokoka ni mwana wa Mungu. Haleluya. Wewe uliokoka ni mwana wa Mungu, na kwa ajili hiyo mtu yoyote mwenye mawazo au mipango ya kukuficha wewe au kuficha vitu ambavyo Mungu alivikusudia juu yako hatafanikiwa, kwa sababu hakuna sehemu unaweza kumficha Mungu kitu na asikione. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna sehemu ambayo mtu atachukua nafsi yako aende akaifiche Mungu asiione, ambaye ndiye baba yako. Na kwa ajili hiyo ndio maana nakutangazia kwa uhakika ya kwamba popote walipoficha vya kwako, popote walichoficha ulichostahili kupokea, unakipokea tena katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Wapi wataficha? Wapi wataficha vitu vyako? Wakati nimeokoka, Yesu ni Bwana, nani anaweza kuficha vitu vyako? Mtumishi wa Mungu, hebu tuende hapo. Nani yupo? Azuri bwana. Mtumishi wa Mungu, baba utasoma. Mata maiki mtumishi wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mpango wa kutafuta buti nyeusi. Yaani leo nimeitafuta nimeikosa. Lakini nikasema biti ile ile. Tunaenda vizuri. Haleluya. Twende Zaburi ya 139 mstari wa 7, tuanzie hapo. Alafu niweke kitu sawa sawa, alafu tusonge mbele katika jina la Yesu. Nazungumza kwa habari ya wewe hautafichwa, wewe hautafichika, vitu vyako havitafichwa, na kama havitafichwa tarajia virejee, kwa sababu baba yako yupo kila mahali. Wataficha wapi visionekane?
Amen. Zaburi ya 139 mstari wa 7 nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Niende wapi nijiepushe na roho yako?
Niende wapi nijiepushe na roho yako?
Niende wapi nikimbie uso wako?
Niende wapi niukimbie uso wa Mungu? Wapi yani? Wapi unaenda unaukimbia uso wa Bwana? Twende baba, twende baba.
Amen. Mstari wa 8, kama ningepanda mbinguni,
Anasema kama ningeamua kwenda kuficha vitu vyako, kuficha mali zako, kuficha nafsi yako mbinguni, huko ndio mshua makao yake makuu yaliko.
wewe uko.
Kwa hiyo hakuna kitakachofichwa mbinguni cha kwako, lazima kishuke. Tuendelee.
Ningefanya kuzimu kitanda,
Anasema kama ningeamua niachane na mambo ya mbinguni kwa sababu huko, halafu niende kuzimu nikafanye kitanda nikufiche huko kuzimu,
kitanda changu wewe uko.
huko kuzimu pia mshua yupo. Maana yake yuko mbinguni pia yuko kuzimu. Anayetarajia kukuficha mbinguni hawezi, anayetarajia pia kukuficha kuzimu hawezi. Tuendelee.
Ningezitwaa mbawa za asubuhi
Anasema nikiamua kukuvalisha mabawa asubuhi, ufungwe mabawa, mwana wa Mungu.
na kukaa pande za mwisho za bahari,
Alafu anasema hayo mabawa ya kuwezeshe kupaa hadi bahari inakoishia.
huko napo mkono wako utaniongoza,
Anasema hata huko mwisho wa bahari pia mkono wa Bwana pia huko. Kwa hiyo wale wanaotarajia kuficha nafsi yako baharini au mwisho wa bahari, natangaza kiama juu yao kwa jina la Yesu, kwa sababu hata huko pia Bwana yuko. Malizia hapo. Twende, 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 malizia hapo mstari.
na mkono wako wa kuume utanishika.
Anasema hata huko ukienda kujificha, mkono wa Bwana wa kuume huko pia. Utafanyaje wapendwa? Utafanyaje wapendwa? Huko pia mkono wa Bwana. Sasa nikisoma andiko katu baba kaka, nikisoma maandiko kama haya naanza kujiuliza, hivi nani anaweza kunificha? Nani leo anaweza kukuficha mwana wa Mungu? Nani leo ana uwezo wa kukupoteza? Kama Bwana yuko kila mahali. Na nikisoma andiko hili ninaamini jambo moja, kama Mungu yupo kila mahali, maana yake sisi watoto wa Mungu tuna uwezo wa kufanya biashara kila mahali. Usiogope kufanya biashara sehemu eti kwa sababu kuna wachawi. Wakati wengine wanakimbia wachawi, wewe ndio unaingia kufanya biashara hapo, kwa sababu hauko peke yako. Hata katikati ya wachawi pia Jehova yuko. Wanapokimbia wengine, wewe ndio unakimbilia. Bwana yuko, na Bwana akiwa pamoja na wewe. Nguvu gani ya kukushinda hapo mpendwa? Haleluya. Nataka uelewe jambo moja, wana wa Mungu. Nataka uelewe mpango ya kwamba kwenye maisha tunayoishi sio lazima akufiche adui. Sio lazima adui yako tu ndiye anakuja kukuficha. Kuna pointi baba yako, kuna pointi mama yako, kuna pointi ndugu yako, kuna pointi mpendwa mwenzio atakuficha ili usitokezee upande wa pili. Leo tunapoenda mbele za Bwana hatuangalii sura ya mtu mbele. Unaenda mbele za Bwana kwa ujasiri, unasema yoyote anayesimama kinyume na mimi, awe ni baba mzazi, awe ni mama mzazi, liwalo na liwe, mimi nachanja mbuga kwenda mbele ili nikutane na yale Bwana alinipangia, nitokezee upande wa pili. Neema iwe juu yako hiyo kwa jina la Yesu. Sema amen. Hebu fungua kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16. Dakika zangu chache sana kuweko mahali hapa. Endelea kumshukuru mtumishi wa Mungu, ninajua huko aliko Mbeya takuwa anatucheki live. Mtumishi wa Mungu, ubarikiwe sana kwa safari uliyopata ya kwenda Mbeya. Na mimi nilikuwa na hamu ya hii madhabahu kubwa ya kimataifa. Tena sio kuwa na hamu kwa sababu nisingepata hii neema, hamu ya wiki hii. Haleluya. Samueli wa kwanza sura ya 16. Ninataka nisome kuanzia ule mstari wa 11. Samueli wa kwanza sura ya 16, taka kusoma pale kuanzia mstari wa 11, nami nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hapa mpaka atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie Maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu saa ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Baba Mtakatifu, bariki neno hili, na katika neno hili bariki kanisa lako. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Mtu mmoja nisaidie kusema amen. Haleluya, kanisa la Bwana. Tunazo dakika chache nataka kuzungumza juu ya habari za huyu mjamaa ambaye alikuwa anaishi kijijini mwa kijijini. Yaani ninaposoma habari za Daudi ninajifunza jambo moja, ya kwamba Daudi ndiye mtu pekee ambaye alipata neema na nafasi ya kuishi kijijini mwa kijijini. Haleluya. Kijijini mwa nini wapendwa? Najua kila kijiji hata kiwe kijijini namna gani kina mjini yake. Sijui unaelewa? Yaani kila kijiji kina sehemu ambayo ni downtown ya kijiji. Sasa jamaa ambaye tunasoma habari zake hapa alikuwa akiishi sio downtown ya kijiji, yaani alikuwa kijijini mwa kijijini, yaani hapo kijijini alipokuwa hata sio mjini pa kijiji, yaani wenzake wanakaa kijijini, yeye yuko kijijini zaidi ya hicho kijiji akichunga ng'ombe. Sema amen. Lakini nikisoma hivi najisikia vizuri kwa sababu kama Bwana aliweza kumkumbuka jamaa wa kijijini ya kijijini, maana yake wewe ulioko mjini tarajia kukumbukwa kwa viwango vile vile, kwa sababu amesema utabarikiwa mashambani, halafu utabarikiwa pia mjini. Anasema utabarikiwa utokapo na utabarikiwa uingiapo. Wangapi wanatarajia baraka za Bwana jioni ya leo? Pigia Yesu makofi yenye afya. Sema amen. Kuna watu wana bahati mbaya kwenye familia hujaiambiwa, na watu wa hivyo hata mimi mmoja wao, watu ambao wana bahati mbaya mpaka kwenye familia zao. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati nikishare na nyinyi mara nyingi kwa habari ya ushuhuda, nasema nimeliwa na funza. Wengine wanadhani labda nilikaa tu kijijini mjini mwa kijijini ndio hapo nimeliwa na funza. Lakini kazi niliyokuwa naifanya kijijini ambayo ilisababisha mpaka niliwe sana na funza ni pamoja na kuchunga ng'ombe. Bwana Yesu apewe sifa. So nilikuwa kijijini na ndugu zangu tunaishi kijijini, halafu mtu ambaye anakabidhiwa jukumu la uchungaji wa ng'ombe anakuwa ndio yule ambaye akili yake, sijui niweke lugha gani, yaani akili yake ndio ya bodabodaji. Haleluya. Yaani unajua tu jina lako vizuri, unajua vile vitu vimepangilika vimekuwa, lakini kwenye familia ukikuangalia, yaani hata jina unahisi hautajua. Kwa hiyo kuna watu hata unaonaga umetokezea vile wageni wanauliza anaitwa nani, unasikia mzazi anasaidia kumtafuta, huyu ni Juma, huyu ni Hamisi, huyu, yaani hadi jina wanakutambulishia haraka haraka, wana wasiwasi, inawezekana hata jina usiweze kujitambulisha. Bwana Yesu apewe sifa. Na mtu wa hivyo kwenye familia za wafugaji ndio mchunga ng'ombe. Halafu vile vyenye akili nzuri nzuri kidogo wanaviaminia ndio vinaendaga shuleni vya kwanza. Kwa hiyo hata mimi niliwahi kupita hizo nyakati nikiwa naishi pale kijiji kinaitwa Masimbwe, wilaya ya Ludewa, mkoa wa Iringa, nikawa mchunga ng'ombe wa familia. Lakini nikiwa mchunga ng'ombe wa familia, hata mimi nilikuwa sijui ya kwamba Bwana ana mpango na mimi wa tofauti kuliko waliokuwa wanahesabiwa kimbelembele pale, waliokuwa wanaonekana wana akili pale. Kumbe Bwana anaruhusu tu nichunge ng'ombe, lakini anasema kichwani, moyoni mwako nimepanga kontena tofauti ambazo huko sijaweka. Time tu itakuja, wote watajua ya kwamba hiki ni kifaa, sio tu Tanzania, lakini kwenye ufalme wa Mungu pia. Sema amen. Angalia Daudi. Biblia inasema kajamaa ni kachunga ng'ombe ka familia, lakini vile ambavyo kajamaa kalikuwa hakathaminiki, hakaheshimiki, sio kitu. Ndio tunaposoma haya maandiko. Imagine, yani nikupe mfano rahisi. Hebu chukulia siku ya leo, askofu anampigia simu baba yako au wewe ndio mzee mwenye nyumba, anasema kesho Jumamosi nataka kuja nyumbani mwako ili nije niombe baraka kwa watoto wako. Bwana amenituma nitamke neno. Andaa watoto wako, jioni nitakuwa hapo. Haleluya. Aseme hivyo askofu. Nini kitakachofuata wapendwa? Sikujikoki nyumbani, watoto nguo kuwafulia, Weka hivi. Clayton badilisha mbele. Hii askofu mama anakuja. Sasa angalia kilichotokea hapo. Ndani ya nyumba ya mzee Yese ana watoto wa kutosha. Halafu Bwana anamtuma nabii wake Samueli, anamwambia Samueli, nenda kwenye nyumba ya Yese ukampake mafuta mtoto mmoja wa familia ile, maana nimeona ya kwamba ana roho yangu ndani yake, nami nataka kumfanya awe taifa kubwa, nataka kumfanya mfalme. Nenda ukampake mafuta. Samueli hakuwa nabii wa mchezo mchezo, wapendwa. Ndio maana ukisoma kwenye hiyo Samueli wa kwanza 16, angalia huo mstari wa 4. Ukiangalia hapo kwenye mstari wa 4, Biblia inasema Samueli alipotia tini ndani ya ule mji, alipoingia tu wazee walioenda kumpokea, Biblia inasema wakatetemeka, wanamwambia Samueli, baba, umekuja kwa heri au kwa shari? Ni mtu mzito. Maana yake kila familia ambayo huyu angeingia ingejipanga sawa sawa. Lakini angalia kilichotokea kwenye familia ya mzee Yese. Mzee Yese akaandaa watoto wake, akawaweka vizuri, wale watoto ambao wana sura za kuonekana akawapanga vizuri. Leo kaeni, nabii wa Bwana anaingia. Kuna karaia kamoja ni katoto kabisa, sio kakambo, katoto sio kakuadabu, katoto kake kabisa, kako kanachunga ng'ombe, hamna mtu anajishughulisha nako. Haleluya. Hamna mtu. Yaani kwa maana nyingine baba yake alikuwa anajaribu kusema nini? Hata wakiamua kuwekewa mikono hawa, wapakwe mafuta ni sawa, pale hamna mtu. Na ni baba yako anayefanya hivyo, wapendwa, sio mtu baba yako. Wewe ukienda mbele za Mungu unaendaje mwana wa Mungu? Sema hapana, ninajua mipango ya wazazi wangu juu yangu ni mipango iliyo mema, sio wazazi hao. Biblia inasema mpango na mawazo ya Mungu juu yako ni mawazo mema. Mungu Baba anaweza kuwazia hata hilo tu la kawaida, yaani hakuwazii baya, ila hakuwazii pia mema, kawaida tu. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Angalia kilichotokea. Mtumishi wa Mungu Samueli akaingia kwenye mjengo wa mzee Yese. Alipoingia pale akasalimia mzee, akasema, mzee, Bwana amenituma, amesema nije hapa ndani, yuko mtoto wako mmoja nimpake mafuta, Bwana amemchagua. Yese anapiga makofi na mke wake akasema, very good baba, karibu watoto wote wako. Akasema very good, anza kupitisha watoto mmoja mmoja, alafu nikwambie yule ambaye anastahili kuwekwa mafuta. Kachukua lijamani moja humo ndani linaitwa Eliabu. Sema Eliabu. Eliabu lilikuwa limeenda hewani, lina mwili wa kutosha, lina swaga za kifalme, hata likitembea linatembea kama lifalme, limekaa kifalme, macho ya kifalme, muonekano wa kifalme, mavazi ya kifalme, linatembea likidunda, na hata baba yake akimwangalia anasema hakika huyu ni mfalme. Jitu la namna hii ndani ya nyumba hata kazi alifanyi. Si limekaa kifalme. Baba analiogopa, anajua ni falme, mama ni falme. Na kama baba na mama walijua, walishawaambia na majirani, ndani ya hii nyumba tuna mfalme. Amen. Bonge la jamaa. Kwa hiyo wakati nabii Samueli anasema waanze kupita, mzee Yese akasema very good, ili nisimchoshe nabii, acha nilipitishe mfalme lenyewe ili tusimchukulie muda mwingi, maana watoto wako wengi. Acha nilipitishe jamaa kadhaa. Pita. Jamaa likatokezea hapo mwanangu, mikoko ya kifalme yote. Si Biblia haijaandika, lakini unakadiria kama nilikuwa jamaa limekaa kifalme falme, unaelewa wafalme wako na swali, labda likageuka kidogo nikamcheki Samueli, unaonaje? Haleluya. Na nataka nikwambie hivi, jinsi jamaa lilikuwa na mikogo mpaka nabii mwenyewe alitaka kuingia chaka. Haleluya. Soma hapo kwenye Samueli wa kwanza 16, angalia mstari wa 6, Biblia inasema nini? Mpaka nabii anataka kuingia chaka, akiliangalia ni jamaa vile limeenda tembea kabisa kifalme, halafu na kwa sababu na yeye anawajua wafalme, akiliangalia ni jamaa lilivyoenda hewani, sema hili litakuwa ni falme. Mtumishi wa Mungu unasemaje kwa mstari wa 6 hapo? Hebu nisome. Hebu soma hapo watu wasikie.
Amen. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 6 inasema, ikawa walipokuja,
Anasema ikawa walipokuwa wanakuja watoto wa Yese,
amen, alimtazama Eliabu
akamtazama Eliabu. Huyo ni nabii Samueli, anamtazama Eliabu, halafu nabii
akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake.
akasema Wa Bwana sasa yuko hapa mbele. Vile jamani ilikuwa ni swaga linaenda, akasema yamkini nabii wa Bwana yuko hapa, kwa sababu appearance ya jamaa linaapia kifalme falme. Ngoja nikwambie we mtu wa mito ya baraka, hata kama hautapenda, wako watu wana sura za kilokole. Kuwa na sura ya kilokole haijalishi wewe umeokoka. Kuwa na muonekano wa kilokole haikutishi watu wengine. Unaweza kuwa na sura ya kilokole lakini wokovu hauko ndani. Unaweza kuonekana na mikunjo, sura ya kimaombi. Ndio kuna sura zile za maombi. Inawezekana sura yako imekaa kabisa kimaombi, yaani ukikuangalia una sura ya kimaombi, lakini ndani wokovu empty, hauko. Hamna mtu anatishika. Haleluya. Kuja hapa unatembea kilokole. Kuna watu hata mwendo wanatembea kilokole, yaani anaogopa hata kutupa mikono sana, watu wanaona hajaokoka. Kwa hiyo akitembea namna hii anatembea kilokole kabisa. Zipigwe step za masebe, uchezaji wake ni wa kilokole kabisa. Lakini kucheza kilokole au kuonekana kilokole au kuongea kilokole, kama wokovu wa kweli hauko ndani yako, hukumu inakungoja kama kawaida, kwa sababu Bwana atatishwa na mikogo. Utatudanganya sisi, utamdanganya askofu, lakini yuko Bwana aonaye sirini. Hautamdanganya kwa muonekano wako, hautamdanganya kwa pigo unazopiga, lakini Bwana yuko aonaye sirini, anakucheki, anasema hamna kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Biblia inasemaje kwa habari ya Kasamueli? Umesoma pale mstari unaona Kasamueli kalivyoingia mbele za Bwana, mbele ya nabii pale kameingia. Biblia inasema kajamaa kakaingia kana sura nzuri. Yaani kajamaa kameingia handsome, hebu sema handsome boy. Kajamaa kaingia ka handsome boy, na kumbe ndio kamebeba kusudi la Bwana. Haleluya. Kumbe unaweza kuwa handsome boy ukitembea una mikato ya handsome boy na mtu akakuchukulia poa ya kwamba ma handsome hawawezi kuokoka, lakini kumbe Bwana ana makusudi pia hata na ma handsome boy, na ndio maana alishafanya kwa Daudi. Na wewe dada yangu uliye na sura nzuri, usipate shida ya kutaka kuharibu sura yako ikae kilokole. Hamna sura ya kilokole. Hamna. Hakuna sura ya kilokole. Sisi ni intercessor wa hapa. Unaona hii mikao yetu sisi, yani ukiziona hizi ni sura za kazi. Hii ni binti hunawiri. Sura hii ni sura ya kazi. Maombi yani. Wapendwa, ngoja niwaambie. Biblia inasema kila kitu kiwe na kiasi. Wakati mtumishi wa Mungu alisema, Mbarikiwa alisema anaanzia hapa tulipo kurudi nyuma, mimi naanzia hapa kwenda mbele. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, kwa hiyo kama kungekuwa na sura fulani tu za walokole, sura ngumu, sababu umeamini tu kwamba ulokole ni ukauzi, na wasio makauzi hawaokoki. Haleluya. Na wasio makauzi ingekuwaje? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ninaposoma kwenye habari hizi, kumbe naamini ya kwamba yako na mtu yakionekana yanaonekana muonekano wa kilokole, kumbe ndani sio malokole, na kwa ajili hiyo haitusaidii chochote. Tunachopaswa kusimama nacho wana wa Mungu ni kusimama na ule wokovu wa kweli wa kumjua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na kwamba kutimiza agizo kuu la kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe atakayekubali. Ngoma nitolewe. Wewe unataka kutuigizia sura. Ndio maana mimi mnanionaga niko tu kawaida. Toka nimeokoka wengine sema mbona hatuoni tofauti? Hivi tukikuangalia nifanyaje? Nikajichane sura au nifanye nijiburuze uso ili ndio nionekane kikauzi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, wana wa Mungu. Nasoma kwenye Biblia vitu vizito, nasikia vizuri. Lakini nakaa naangalia hivi, kama mtu angeficha kile ambacho Bwana amekiweka juu yako, ingekuwaje leo? Shida yako ni vile hujui tu ya kwamba kuokoka kwako leo sio mpango wa Mungu wa leo. Huo ni ulikuwa mpango wa Mungu kabla ya leo. Hii ilikuwa tu ni kutimiza tarehe. Haleluya. Mpango wako wa kuokoka, mpango wako wa kuokoka sio wa leo. Huo ni mpango ambao Mungu alishaupanga kabla ya leo. Anasema alikujua tangu 30. Kuna wengine leo wakikaa kanisani au unakaa unafikiri mimi bado Bwana hajanikumbuka, mimi bado hajanibariki. Wewe hiyo ngoma ilishamalizwa. Yaani biashara ilishaka kabla hata wewe hujaokoka. Mungu alishamaliza hilo. Ilikuwa inasubiriwa tarehe tu. Hallelujah.
Amen.
I know there's people watching me from all over the world. Nataka nikwambie wewe unayeniangalia huko kwa uliko, Mungu alishakuchagua. Wewe unafikiri ukifuatilia haya unabarikiwa na mahubiri, au unafikiri umeanzia leo? Hiyo ngoma haijaanzia leo. Hiyo ngoma ilianza tangu asili. Soma mtumishi wa Mungu.
Amen. Kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 30, Biblia inasema, na wale aliowachagua tangu asili
Yes. And for those who predestined, and he called them.
hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki
And those he called, he justified. And those he justified, and those he glorified.
nao akawatukuza.
You are already glorified. Wapendwa, in the past tense. It's not about you will, no, this is a past tense. Tayari ulishatukuzwa, tayari alishakuona tangu asili. Kile kilichobaki sasa hivi ni wewe kuamua kusimama sawasawa, vitu vianze kutokea. Vitu havitokei, watu wanaficha vitu vyako kwa sababu haujasimama. Umeokoka sawa, upo chache sawa, haujasimama. Au umeokoka ili waamini umeokoka. Utachoka, utazeeka kabla ya wakati. Utamwaminisha mwanadamu, utaweza? Eti mwanadamu aniamini nimeokoka, utaweza? Acha waamini wasiamini, wewe chapa mwendo hapa kwa Yesu. Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya askofu. Nawaambia mara zote na sitachoka. Na mnapaswa kujua wapendwa, ya kwamba kama unaona ninapata ujasiri leo wa kusimama madhabahuni au popote pale kuhubiri Injili, ni kwa sababu ya neema ambayo mtumishi wa Mungu alitufundisha aliondoka, akasema ni neema pamoja na mtumishi wake ambayo ilisababisha na Masanja akaokoka. Usiseme nimeokoka tu, naokokaje tu? Kila mtu aliyeokoka kuna mtu alijitoa kwa ajili yake ndio akaokoka. Kwa nini leo nisitembee kifua mbele nikiwa ninaongozwa na askofu ambaye sio mimi tu namheshimu, kanisa linamheshimu, taifa linamheshimu, anaenda kwenye mikutano ya rais na anapewa nafasi katikati ya maaskofu azungumze. Huyo kama sio baba mzuri ni nani? Basi wangempigia makofi watu nijue ya kwamba una appreciate ile tu baba kuteuliwa kuwa baba yetu. Haleluya! Kifua mbele. Unaenda sehemu unajitambulisha kwa habari ya askofu wako mpaka raha. Wanasema tunamjua huyu mzee. Yaani mtu akisema mjui askofu unajiuliza kwani hata TV hamuna, si smartphone pia hamuonagi hata kwenye mikutano ya rais. Wewe hufanyi sana mambo ya kanisa, mambo ya siasa unafuatilia huko pia ameenda kwenye maziara ya rais, amekuweko kwa haumjui. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, huu wokovu Mungu hajatupa ututese. Mungu hajatupa wokovu uliwe ni mzigo. Wokovu ni starehe. Ndiyo sababu akasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Hapa tunapumzishwa. Wapendwa, kwenye kupumzishwa sio vita. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na usipate shida wakati ukiona mwenzio yuko kwenye viwango vingine, ukae ukijua tu ya kwamba hata kama yuko kwenye viwango vile, na wewe pia safari ya kuelekea huko iko, kwa sababu hata yeye alianza sehemu kufikia pale, na kwa ajili hiyo na wewe utafika tu pale. Swala ni kuwa na imani, kuendelea kusimama na kung'ang'ana, matokeo yako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini maswali ya kujiuliza ni kwamba hivi ni kwa nini mtu anaweza kuwaza kukuficha? Tunasema wewe hautafichwa. Kwa nini mtu akufiche? So mtu anakuficha kwa sababu ya lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Haleluya. Kinachokufanya leo ufichwe, watu watamani kukupoteza. Sio wanakupoteza kwa sababu una sura nzuri, sio wanakupoteza kwa sababu una kazi nzuri, wanatamani kukupoteza kwa sababu ya kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako, na wewe unapiga mbio kwenda kutimiza kusudi ambalo Mungu aliweka ndani yako. Hapo ndio kufichwa kunaanza, vita vinaanza, kugeukwa kunaanza. Kuna watu wanageukwa na marafiki zao kabisa. Ndio maana mtumishi wa Mungu Mbarikiwa akasema, jiwekee tu urafiki wa kwanza na Yesu. That should be number one. Hawa wengine hao Kawaida tu wafanyike tu washirika wenzetu, marafiki zetu, kawaida tu, kiasi wakiwepo sawa, wasipokuwepo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hivi ukikadiria hivi unaweza ukaimagine kwa level ambayo Mungu ameniweka, una imagine mimi na wewe nani na marafiki wengi? Pengine mimi na marafiki wengi zaidi, lakini nataka nikwambie tokea ile siku nilitangaza kuokoka, mimi ndio nimepruni marafiki, sio marafiki, mimi ndio nimepruni. Kwa hiyo nimebakia na mashabiki wengi, sio marafiki. Haleluya. Na mtu ili afanyike rafiki yangu ni lazima awe anaona kule ninakoona. Haleluya, wana wa Mungu. Wawili watembeaje pamoja? Anaona unakoona. Kama haoni wa kazi gani? Kwani akiondoka? Bwana Yesu apewe sifa na Mungu. Nataka ukae kanisani ukijiamini, unakaa wewe ni jasiri, una uhakika wa matokeo, una uhakika ya kwamba Mungu anaweza kufanya jambo juu ya maisha yako. Wapendwa, mnapaswa kuelewa kwamba hapa duniani hatujaumbwa ili tuje tu tusukumize kuwasaidia wenzetu walioumbwa. Mungu alikuumba wewe kwa makusudi. Ni lazima uwe unajiuliza kichwani mwako, hivi hii dunia vile umeikuta leo, ukija kuondoka unaacha, watakukumbuka kwa lipi? Ushawahi kuwaza hivi wanakukumbuka kwa lipi? Ni nini umefanya? Ni nini kitawafanya watu wakumbuke hata wewe uliwahi kuwepo? Unasoma habari za Daudi, mtu aliyekuwa hathaminiki hata kwenye familia yao hathaminiki, mchunga kondoo tu huko shambani, huko porini. Leo tunamsoma Daudi wa namna gani wapendwa? Tunalisoma ni Daudi ambalo haliko leo, lakini limeacha habari tunazozisoma, limeacha majina makubwa, lakini jamaa alikuwa mchunga kondoo. Lazima uache legacy, watu wajue uliwahi kuishi. Haleluya wapendwa. Yaani jamaa mchunga, hivi na wazazi na mtafakari Daudi yetu nashangaa. Kachunga kondoo tu kwa kijijini, hakakuwa kana lakini mji, yani ile Bethlehem ile mpaka imepewa AKA ya jina lake. Unafanya mchezo hiyo mwanangu? Mji wa Bethlehem, mji wa Daudi. Haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka, malaika akatokea akawapasha habari, akawaambia msiogope, ninawaletea habari njema. Leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi. Mji wa Daudi, yaani mji umepewa AKA ya jamaa aliyekuwa mchunga kondoo. Si nikutangazie wewe uliyeketi hapa ya kwamba kumbe bado tunayo kazi ya kufanya ili Dar es Salaam ijue uliwahi kuishi, ili mkoa ulioko wajue uliwahi kuweko. Kama wewe ni Mtanzania na unaishi Marekani, lazima Marekani ijue kuna Mtanzania aliwahi kuishi hapa. Unaishi Uingereza, lazima Uingereza ijue kuna Mtanzania aliwahi kuishi hapa. Acha kuishi kiko namna. Lazima wajue. Mwaka jana, si mwaka juzi, wakati rais